Cha kuwashauri vijana wenzangu, tusilewe sifa. Hiyo kauli huwa napenda kuisema sana, tusilewe sifa, sifa zinaharibu. Na umaarufu pia unaponza, kwa hiyo tusilewe sifa. So fulani katangulia unaanza kudharau nyuma, pana. Kwa wale ambao wapo kwenye game tuzidi kupambana. Pia vijana, yani tuzidi kupambana tu kifupi kwa wasanii wenzangu. Tusikate tamaa, tuzidi kupambana.
Subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Vipi, ni aje? Natumai uko poa hapo ulipo. Mimi hapa niko vizuri sana. Hii hapa ni Moz Public TV. Nikukaribishe katika exclusive interview ambayo unafanya na Frenxio Mr. Walimwengu. Bila shaka amekuwa kimya kwa muda mrefu sana. Sasa kimya chake kimesababishwa na nini? Ungana na mimi kuhakikisha kila kitu kinaenda poa. Nyuma ya kamera amesimama Boaz, ndo amesababisha picha inaendelea kukaa poa kama hivi ambavyo unatuona. Vipi?
Fresh.
Kama kawaida, unyama ni mwingi kama bomba mzee.
Sana brother. Sana. Tunamshukuru Mungu, Mungu anasaidia.
Mishe vipi mzee, harakati?
Harakati ziko poa, tunapambana.
Ndio.
Yeah.
Kitu cha kwanza ambacho nilitaka nije nijue kutoka kwako na kwa ajili ya faida ya watazamaji ni ule ukimya wa Frenxio. Mara ya mwisho tumeona umeachia nyimbo ya Director Tolo alipooa, ukawa umeachia nyimbo ya kumpongeza na kumkaribisha yule mke wake. Sasa hivi tunakuona uko kimya, nini ambacho kimesababisha ukimya wako?
Ukimya upo, ukiona mtu hapo kimya basi kuna sababu. Alafu sababu yenyewe ni vile naandaa machupa, maana ukimya wangu yani natakiwa nitoke na kitu ambacho kinaweza kikashawishi watu wakanipokea tena, maana mimi ni kama vile tena naanza kujitafuta. Kwa sababu ni changamoto ilitokeaga hapa, bosi kunyang'anya channel nini mambo kama na haya, lakini nikafungua channel tukaanza mwanzo. Japokuwa anasema mwanzo mgumu, lakini tutafika. Kwa sasa hivi nina kazi mbili ambazo naziandaa. Kuna mimi na Nyago na Obio. Hivi soon nitachagua nianze video na maana nataka nishoot, ila audio tayari kila kitu tumeshamaliza.
Kila kitu kiko poa. Kwa hichi kitu ambacho kimekutokea kwa mabosi zako, unadhani utakuja uamini mabosi tena?
Kuamini ni vigumu sana brother, kuamini ni vigumu.
Ndio.
Kwa muamini mtu ambao anakuamini pia na wewe. Maybe tulikuwa tunafanya kazi hatuaminiani sisi wote. Yeah.
Na labda unajua kuna hizo changamoto, tutaka tujue kuna mikataba ambayo mlisainiana kwamba mimi na wewe tuna miaka miwili. Miaka miwili ikiisha mimi nitachukua chaneli yangu, wewe ishi kivyako.
Mkataba ukuwepo. Mkataba ukuwepo, ila sema tulifanya tu kazi tukaelewana, channel ikiwa inalipa tunagawa, tunaelewa tena.
Maelewano.
Channel ilivyoanza kulipa viswali vikawa vingi, afu mambo mengi, nikasema hapa nani ana kazi. Ndoto yake imetimia, kama ilikuwa ndoto ni ya kuchukua channel kama ni hivyo. Akachukua channel kwa mimi nimeanza mwanzo, nafikiri tu nitafika nilipokuwa.
Ndio.
Maana mashabiki zangu wananipenda na bado wananihitaji.
Okay. Na sasa hivi upo kwenye hatua gani? Upo kwenye hatua gani? Ukiwa kama wewe una mabosi ama unajitafuta wewe kama wewe?
Hatua ambayo ipo ni sasa, yani ni kujirudisha, ni kufurahisha kwanza mashabiki, ndio hatua ya kwanza.
Ndio.
Mashabiki unafurahisha, maana kimya kimezidi sana kwa upande wangu.
Ndio.
Kwa hivyo soon tu nitawafurahisha.
Mabosi wapo?
Mabosi wapo.
Wameshakuja wengine?
Wapo.
Na vipi, kuna mikataba au ni mnapiga vile vile mtelezo kama ilivyokuwa kwa bosi wa awali?
Mikataba ipo kwanza, channel wamenigea mimi, lazima tu nikae na channel. Alafu ikifikia kwenye ile hatua afu tutajua tutakavyojipanga, lakini channel mimi ninayo.
Unaimiliki wewe?
Naimiliki mimi.
Kwa sasa hizi unataka kuwaaminishia watu wasubiri magoma, si ndio? Kazi juu ya kazi.
Kazi juu ya kazi brother, makao no kulala, sema mambo mengi na mimi lakini namshukuru Mungu nimemaliza kazi ambayo ilikuwa inaniweka busy.
Mara mwisho tumeona umefanya collabo, ukiacha hii nyimbo ya ambayo umeimba kwa ajili ya kumkaribisha mke wa Director Tolo, kuna collabo ambayo ulifanya ambayo ilikuwa kubwa na iliwashtua watu, ile ambayo ulifanya na Follow Bugatti. Unadhani hii collabo ambayo utakuja kufanya na Nyagomani itapindua collabo ambayo ulifanya na Follow Bugatti?
Ya brother, hii nyimbo ni kubwa, ni kubwa maana mimi nyimbo zangu zote huwa ni kubwa. Tukiacha utani kabisa, nyimbo zangu huwa ni kubwa. Wewe unachukua nyimbo yangu hii unaweza ukalinganisha na hiyo unakuta zote ni level moja, lakini kwa zinatofautianaga kwa vitu fulani. Mashabiki wanapenda kitu fulani na mimi naweza nikakuwa napenda kitu fulani. Kwa hiyo niseme tu ni kazi kubwa. Hii ni kazi kubwa na itakuwa ni kubwa zaidi ya ile ya Follow.
Okay.
Yeah.
Tumezoea kumuona Frenxio akiimba nyimbo za kuwaelimisha watu hadi ukapewa nyimbo ya Mr. Walimwengu.
Yeah.
Hii kitu ya kuimba hizi nyimbo za mapenzi mapenzi naona imekuwa kwako sana mzee.
Ya brother, mimi ni mtu ambaye mimi ni msanii kwanza. Msanii atakiwa agamie sehemu moja.
Ndio.
Natakiwa pote unaonja. Ndio maana mimi nasemaga pale nilipojipata ndo nitaendelea hapo hapo. Mr. Walimwengu ameniita Mr. Walimwengu, kwa nitaendelea hapo hapo. Ijapokuwa utama, lakini sehemu yangu ni moja.
Kuwaelekeza watu namna ya kuishi.
Ndio hivyo Mr. Walimwengu kama jina langu ilivyo.
Binafsi nakubali sana jina la Mr. Walimwengu na appreciate sana. Nilitaka kujua kitu kimoja kutoka kwako. Mara baada ya kuwa wewe ni msanii unayefanya muziki wako wewe kama wewe, unawaaminishia vipi watu wanaokutazama kwamba utaendelea kuwapa ule mziki, aidha utaendelea kuwapa ile ladha ambayo ulikuwa unawapa wakati upo na bosi ambaye alikunyang'anya channel?
Ladha zitatofautiana brother. Ladha lazima zitofautiane. Maana siwezi nikaenda na ladha moja, natakiwa tubadilike. Kwa hiyo cha kuambia tutabadilika sana, lakini sehemu yangu ni ile moja. Tutaonja popote, lakini sehemu yangu ni moja. Na sijui ananielewa kauli yangu.
Mwaka jana ulikuwa na spidi sana. Yaani tumekuona una spidi sana, tukasema watu wakawa na maswali mengi ya kujiuliza, Frenxio amefanya kitu gani? Mara tukasikia ilikuwa na ile ambayo ulifanya na Wiz Gang, ile ngoma ilikuwa inajulikana kama
Walimwengu, kuna Walimwengu, kuna Bunagana.
Bunagana. Mara watu wanasikia Bunagana, mara kuna Walimwengu, mara Frenxio kafanya hivi. Kulikuwa kumechangamka sana, lakini saa hizi tunaona kama umepoa. Je, ile vibe tutegemee kuiona tena kipindi hichi?
Vibe itakuwepo brother. Mimi nakwambia nikiupload nyimbo ya kwanza, basi ndo njia imeanza sasa hivi.
Nje imeanza.
Wewe umeona ile nyimbo ya Tolo nimeipost, lakini sio nyimbo tunasema ni kazi kazi kabisa. Nimeipost ni kazi ndio, lakini sio kazi yangu mimi, hapana. Mimi nikisema nikiachia kazi yangu, nikiupload nyimbo, yaani ndo njia imeanza, speed ya mwanzo ndo nakuja nayo.
Okay.
Yeah.
Bila shaka tumekuona kwenye mambo ya award, uliweza kupata tunzo kama ilikuwa ni msanii gani?
Chipukizi bora.
Chipukizi bora. Tutegemee kuona umepata Best Artist of the Year.
Tegemea hapo, tegemea nyimbo bora, maana mimi nyimbo zangu naziamini brother.
Okay.
Na nyimbo kali kali.
Unadhani kufanya kazi na Nyagomani kutakufanya ufike mbali sana au vipi?
Yawezekana, lakini si yani unafanya kazi sababu ya kushare mashabiki. Inaweza ikanifikisha mbali ndio. Na yani kuna ile unaweza ukafanya kazi na mtu akakusukuma. Au kuna ile ukafanya kazi na mtu kaishia pale pale akatangulia ukabaki pale.
Pale pale.
Kazi inakuaga hivyo.
Lakini kuna kidude kama cha kujiuliza kiko hapa ambacho Frenxio mara ya mwisho tumeona umekorofishana na Nyagomani. Mlikuwa mnatupiana maneno mengi sana kwenye status. Hivi mliombana msamaha kweli?
Msamaha ulipitikana, maana mimi ni mwanadamu, yeye ni mwanadamu, makosa ya kosaji. Kwa aliniomba msamaha, alijielewa baada ya kufanya ile kosa, alijielewa, alinitafuta akaniomba msamaha, tukaeleweshana fresh. Sweti alinipa hela hapana, ni msamaha tu, tulifanya utu. Nikamwambia upload nyimbo haina shida.
Na chaneli ambayo ulikuwa unaipambania ndio hiyo boss nayo akaondoka.
Na akaondoka. Mambo mengi.
Hatari sana. Kwa sasa mi kitu ambacho dapti yangu ni kwamba nyimbo ambayo umefanya na Nyagomani bila shaka itakuwa nzuri. Unadhani kwa zile ule utofauti ambao mlikuwa nao na hii ngoma itakwenda ama itakuwa vipi?
Hii ngoma ni ya kwenda brother, ngoma ni ya kwenda. Ngoma ni ya kwenda, maana Nyago anaga show mbovu, mimi sinaga show mbovu. Kwa hiyo tukikutana sote ni cheche yani. Yeah.
Kwa nini hukufikiria kumchukua Follow Bugatti kwa mara nyingine tena?
Follow nitamrudia, maana mimi msanii ambaye anafanya vizuri huwa namtafuta. Nitamrudia lakini sio kwa sasa hivi.
Mara ya mwisho tumekuona umefanya collab na Dogo Zuu kwa wanawake. Mi kama nimekosea utanisahihisha. Mara ya mwisho umefanya collab na Dogo Zuu. Vipi, hujafikiria kufanya collab na mwanamke mwingine?
Sijafikiria.
Serious.
Sijafikiria.
Lakini wasanii ni wengi wanaofanya kazi.
Wapo wengi lakini sijafikiria.
Yupi msanii ambaye unamuona anakuja kuja vizuri ambaye unasema huyu hapa mbona kama ana spidi kama ya kwangu huyu, inakuwa vipi hapa?
Ambaye anakuja vizuri ni Obio. Sadi Brown alikuja vizuri, sema sasa hivi amefeli. Speed ambayo alikuja nayo mwanzo sio kama hii. Ila Obio anazidi kupambana, yupo vizuri.
So far kuna haya mambo yanaendelea kutokea hapa, ya ajali hizi zinatokea, watu vijana sasa vijana wanakuwa wanaondoka, yani kijana tulikuwa naye jana hapa tu anaondoka. Hivi wewe kwako ile inakufunza kitu gani?
Kikubwa ni kujilinda. Ni kujilinda pia, tukiona kitu kinakuja sana natakiwa kwanza tujikinge. Tujiepushe nacho, maana vifo vinakuwa vya ajabu ajabu. Leo unaweza ukasema eti Tumetoka kufanya exclusive hapa, kupanda boda huko kafariki. Da, inakuwa hai make sense kwa tujichunge.
Okay.
Na kama ni vya mikono ya watu basi tuwe makini sana.
Tunatakiwa kuwa makini. Kamera za Moz Public zinakutazama, ambapo director wangu Boaz amehakikisha picha inakupata clear. Unaweza ukawaambia kitu chochote watazamaji kwa ajili ya kwenda kufunga?
Ya kikubwa ni wazidi kutufuatilia Moz Public TV, watapata vitu vikali. Kwa na mimi pia wazidi kufuatilia channel yangu bado mpya, Frenxion Mr. Walimwengu, ndo ambavyo nimeweka hivyo. Kwa ukisearch hivyo utaipata. Kwa naomba tu subscribe, like na comment ili tuwe sambamba.
Okay, bila shaka na wewe ni kijana, ni mmoja hapo wa vijana. Kwa kumalizia, washauri jambo lolote?
Cha kuwashauri vijana wenzangu, tusilewe sifa. Hiyo kauli wao napenda kuisema sana, tusilewe sifa, sifa zinaharibu. Na umaarufu pia unaponza, kwa tusilewe sifa. So fulani katangulia unaanza kudharau nyuma, pana. Kwa wale ambao wapo kwenye game tuzidi kupambana. Pia vijana, yani tuzidi kupambana tu kifupi kwa wasanii wenzangu. Tusikate tamaa, tuzidi kupambana.
Verse kidogo basi ya kwako hiyo na Nyagomani, pate kidogo verse,
Verse kwa sasa hivi brother, uongo, atasikia kwenye nyimbo, siwezi nikaimba verse sasa hivi.
au sio? Okay, unyama ni mwingi. Tumeahidiwa kukutana huko YouTube kwa ajili ya kuiplay hiyo nyimbo, lakini itakuwa ni so far kazi utakutana nayo huko mitandaoni. Mimi niite Fizo Mtebwa, hapa ni Moz Public TV. Kama hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuendelea kupata update. Nyuma ya kamera amesimama Director Boaz. Unaweza ukampata kwenye mitandao yake ya kijamii kama jina hilo hilo, unakuwa umetisha ile kinomanoma. Bye bye.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.